Linatufanya tusilikubali, badala yake basi tunapigana vikumbo huku kutafuta utajiri. Asante sana Juma Buhimila.
Asante sana mzee Juma Buhimila. Haya. Ehe.
I say, ndio maana nikasema matumizi mabaya ya Biblia waga ni kesi sana.
Mm.
Hata shetani pia au fikra zilitumia kipindi kile.
Mm.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate.
Mm. Eh.
Imeandikwa hata kutumia malaika zake wa kulinda. Kwa sababu yote fikra zinatumia nini?
Mm. Mm.
Biblia. Kwa hiyo ulivyosema ni rahisi sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko
Kwenye tundu la sindano
Kuliko uko tajiri
kwa
kuingia kwenye ufalme.
kama wa mbingu.
ufalme wa mbingu.
Hapo ndipo watu wanavokoseaga, wanaisoma neno alafu wanataka liwe kama lilivyo. Biblia ni kodi ya kujua maisha yako halisi ya ukweli. Ndio maana hata Yesu alikuwa anatumia kwa mifano, alafu anaambia nanyi bado mungali hamna akili.
Mhm.
Hivi unajua kwamba kimsingi Mungu hajui swala la pesa?
Hajui.
Na ndio maana Yesu aliuliza alivyoshika sarafu, alisemaje? Sarafu hii na pesa hii ina picha nani? Wakamwambia Kaisari.
Mm.
Akasema basi mpeni Kaisari yaliyo yake na mumpe Mungu yaliyo ya.
Ya Kaisari, ya Mungu.
Kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu ukitumia vile alivyokupa utapata unavyohitaji. Watu wote tunahitaji pesa kwa sababu wanataka kushow up. Kuna singeli moja nikisikia wanapiga nikacheka kweli, nikasema hichi ndio kiwango cha fikra. Nikizipata watajuta. Hicho ndio watu wanachokitaka wote.
Kwamba nikipata hela watajuta.
Na muda watanjuta.
Nataka nipate niwaonyeshe.
Mm.
Nataka nikipata hela nitafanya hivi watu wanikome. Anataka pesa si kwa sababu anazihitaji kwa ajili ya kuweza kupata mahitaji yake ya kawaida. Anataka pesa kwa ajili ya kushow up. Ndio maana lazima aende kuzitafuta kwa nguvu anavyofikiria yeye.
Okay.
Lazima uwe na sababu kwa nini unafikiri kwa unahitaji pesa. Sio watu kwa nini wanahitaji, wewe. Usiseme watu wanahitaji, ila wewe je, kwa nini unahitaji? Utagundua unataka kushow up. Ukigundua unataka kushow up, sio wewe unahitaji pesa, fikra zako zinahitaji na utakuwa hujui kuzipata.
Mm.
Okay. Sawa.
Unaweza kuwa huna pesa cash mkononi, lakini una utajiri wa watu. Aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaongoza kwa utajiri duniani au Tanzania?
Mm. Mm.
Kani alikuwa ana uwezo kumiliki, na kipindi kile ndo dhahabu na almasi zilikuwa wazi.
Mm.
Alikuwa hauhitaji wake hakuwa pesa. Ilikuwa ni watu waamke, na watu mpaka leo wameamka na wanaishi kwenye nchi ambayo haina makabila.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe uhitaji wako nini? Sio watu wanahitaji nini. Hebu acha kuweka excuse watu. Wewe je, unataka nini?
Unahitaji nini?
Kama unahitaji pesa ni kwa kiwango gani? Nishe kusema weka kiwango unachokihitaji.
Mm. Mm.
Mimi nahitaji kwa sasa hivi 10,000. Huwezi ukasema unahitaji milioni wakati hata 500 huna.
Mm.
Weka kiwango, tunaenda kwa kiwango kwamba
Hapo ndio shughuli.
Mm.
mimi kwa sasa hivi sina hata 100, lakini nahitaji nipate simu 20,000. Kwa hiyo hitaji langu sasa hivi ni 20,000. Sio unawaza milioni. Hizo ni fikra tu. Tengeneza hitaji la 20,000, ukipata 20,000 kanunue simu. Alafu angalia nahitaji nini tena. Pesa ipo ili kutunze, sio uitunze. Usitafute pesa kutaka kushow up, kutaka kuonyesha watu wewe ni nani. Watu tangia hapo wanakujua wewe ni nani. Ukisubiri ukifa afu utagundua watu wanajua ni nani. Ukisema marehemu alikuwa ana mtoto, nasikia wanaminyana nini?
Mm.
Ametelekeza watoto kibao kule. Marehemu ajaza, ametoa mimba kibao. Watu wana dayari yako kabla wewe hujawaambia wewe ni nani. Kwa hiyo jisubiri useme wewe ni nani kwa kufanya vile unavyohitaji.
Mm.
Usitake watu wajue wewe.
Twende kwenye majibu ya Buhimila. Kuna maswali mawili aliuliza hapa.
Ya, la kwanza nimelijibu. La pili amesema kwa nini kule watu wanapata kwa haraka alafu huku hawapati kwa haraka?
Mm. Tena chele. Mm.
Kwa sababu imani uliyotengeneza ni
Moja.
Moja.
ya kule. Huku kwa kwamba hana imani na huku.
Huku kwamba kunachelewa.
Hana imani na huku.
Mm. Na huku
Sasa usipokuwa na imani, hiyo nguvu ya hicho kitu unakipataje? Haiwezekani. Umetengeneza, ndio maana anasema hauwezi kutumikia mabwana.
Wawili.
wawili.
Ukishatengeneza imani ya kitu kimoja, huku hakuna imani yake. Kwa kwamba kifupi huku huna imani napo. Tengeneza imani ya kitu kimoja. Kama sasa hivi unabisha, tengeneza, anza kutengeneza imani yako. Yani rudia kile unachokihitaji mpaka kijijenge ndani yako kwamba naamini kitakuwa. Kama unajenga nyumba alafu una kamsingi, unaamini kwamba lazima nitaijenga na lazima iishe.
Wanasema kwenye vifungu vya Biblia unaweza ukaomba kitu hata kesho kikatokea. Kwenye Biblia yani wanasema kuna vifungu ukisoma, yani kitu unakihitaji hata kesho kinakuja.
Ya.
Na kuna aina ya maombi ukiomba kwa imani yako kupitia kwenye vifungu vya Biblia, ukitaka kuonyeshwa kitu na nyewe kinakuja kama kilivyo.
Ndio maana
Sasa hawa wanakuwaje? Ni ndio wana imani?
nikakupa Yakobo 1:5 mpaka 8.
Mm.
Kuomba bila kukoma na kuomba bila kuwa na shaka yoyote juu ya hicho ulichokiomba.
Kukoma.
Mm.
Usiwe na mashaka vipi kama kisipotokea.
Mm.
Unaomba unataka upate kesho, upate kesho kutwa. Omba alafu fanya. Subiri ukiendelea kufanya bila kuacha kufanya. Niwewe kupa mfano wa Abraham Lincoln ambaye ndio baba wa imani.
Mm.
Hakuwahi kuacha kufanya. Ameanguka mara nyingi zaidi. Niliwahi kumsikiliza siku moja mchezaji wa mpira basketball Michael Jordan.
Mwandishi wa habari alikuwa anamsifia, anamwambia, "Ise, hongera sana, wewe ni miongoni mwa mcheza mpira maarufu sana wa basketball, unaongoza duniani vikapu zaidi ya 500." Akainamisha kichwa afu akamuuliza, "Hivi unajua kwenye kucheza kwangu mipira nimesha misi vikapu 9,000. Kwenye hivi vikapu 500 ndio unaniambia ni mcheza mpira maarufu? Wakati nimesha kosa vikapu 9,000." Ndio sawa na mafanikio mtu anapoyatokea, mtu anajiuliza alikuwa wapi? Mbona ghafla? Hujui huku nyuma ameanguka mara ngapi. Haijalishi utaanguka mara ngapi, endelea kusimama pale pale. Kuna kikundi kimoja kiliwahi kutengeneza godown kubwa tu. Mwanzo bahati mbaya likaingia moto ile godown, yani shoti ya umeme ikalichoma. Wakakaa tena chini kuanza kwa sasa tufanyeje? Ile godown ndio lishaungua, tubadilishe eneo. Mmoja akasema, "Aisee, mimi nafikiri tujenge hapa." Akasema hamna. Hili limeshaungua. Sisi tunaenda kujenga kwingine. Wakaondoka, wakaenda kujenga kwingine. Yeye akasema mimi nitajenga hili. Alijalishi litaanguka mara ngapi, litaungua mara ngapi, mpaka lisimame. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi ndio miongoni mwa magodauni makubwa zaidi duniani yanayohifadhi vyakula. Lilianguka akajenga, likianguka anajenga. Haijalishi utaanguka mara ngapi katika kile unachokifanya. Tia imani tu, fanya bila kuwa na shaka, bila kuwa na wasiwasi. Usisite site, usigeuke nyuma. Hata mke wa Lutu aligeuka nyuma, ndio maana akageuka jiwe la chumvi. Kugeuka nyuma, anageuka mara nyingi sana.
Tupate jamani, naona simu zinapigwa nyingi kweli kweli.
Sawa, tupokee.
Na mtu atendee haki. Katika line hapa, hello?
Nina swali dogo tena la nyongeza hapa
Karibu.
kwamba sababu kuna neno moja hapo alilitamka kwamba mwanamke anapoolewa wengi wao wanaolewa kwa kuongozwa na fikira. Sasa na mimi ndo nataka nijue kwamba ni mwanamke yupi sasa, ni namna gani utamgundua huyu mwanamke ambaye ameletwa na fikra kwako? Kwa sababu hili nimeliuliza kwa ajili ya, sio kwamba mimi ndo nataka kuoa, hapana, mimi nimeshapita umri huo. Nimeuliza kwa faida ya vijana, kwa sababu tumechoka kukaa na wakamwana siku mbili tatu tu, ya nne mkamwana hayupo, na huku umetoa mahali nyingi sana. Kwa faida ya vijana kwamba ni namna gani sasa atamtambua kwamba huyu amekuja kwa ajili ya kuolewa na huyu ameongozwa na fikra kwamba kule amekosa kitu fulani, na ndio maana sasa anakifuata kwangu, na si ajabu akija kukikosa tena huku kesho na kesho kutwa wazazi tunalia, mahali umetoa mkamwana kaondoka. Na mbaya zaidi huwa hawaondoki na kurudi nyumbani, huwa wanatokomea kabisa kusikojulikana na kuacha sasa huku kesi ya kwamba huyu mwanetu mmempeleka wapi. Nataka nifafanuliwe na mwanasaikolojia Juma Buimila.
Asante sana. Juma Buimili ana bahati, tukipokea tu simu nakutana naye kwake.
Aise, maswali rahisi sana wakati mwingine. Na kama nilivyowahi kusema na narudia kusema, hiyo staili ndio ipo. Hususan pwani kuna staili moja, binti mara nyingi huwa ana tabia kutoka toka nyumbani. Ili apate uhuru wa kutoka nyumbani, inabidi kwanza awe ameshaolewa. Sasa wanawake wa pwani wengi au mabinti wa pwani wengi wanachokifanya, anatafuta mchumba chap chap ili aolewe apewe vyombo. Kisha pewa vyombo, maana vile vyombo vimekuwa vya kwake, anaenda kuanzisha timu ili apewe talaka ili aendeshe maisha yake. Maana hawezi kuruhusiwa kutoka nyumbani kwenda kuanzisha maisha yake bila kuolewa. Kwa hiyo kuna mwingine anaenda kuolewa kwa sababu anataka uhuru, kwamba nikishaolewa, si nyumbani nimetoa kesi kwamba nishaolewa. Nikishafika kule nalianzisha, naenda kukaa peke yangu, maana tayari nyumbani nilishaolewaga. Nimeondoka nyumbani kwa kuwapa heshima kwamba nimeolewa. Kwa hiyo ili ujue kwamba huyu kaja hapa, hebu angalia huyu unaenda umemkuta katika mazingira gani? Au kama wakati unaongea naye umesikia yeye anahitaji vitu gani? Hata mwanaume tu utamjua huyu kaletwa na fikra au la. Kwa sababu utashangaa anakuja na dili na muonekano wako. Oh, una umbo zuri, una sura nzuri, una macho mazuri. It means siku macho hayo yakiwa na hayako vizuri, lazima aondoke. Oh, mnene. Siku ukiwa mwembamba umemkosa, eh? Oh, una rangi nzuri. Kwa hiyo siku ikibadilika kidogo kaondoka, eh? Kwa hiyo lazima uone kaja kwa sababu fulani. Unconditional love may fail, but love with a condition does not have any chance. Ukiweka masheria sheria kwenye wakati unatafuta mahusiano, ujue sio wewe unayetaka hayo mahusiano, ni fikra zinataka.
Ni fikra.
Kwa sababu unashangaa siku mbili kaondoka.
Okay. Da, ile chagua chagua nayo siku zote inaleta shida.
Hatari sana. Katika line, hello?
Halo.
Habari ya kwako?
Nzuri, habari ya studio.
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Na kweli jamani, fikira ndo zinatuponza.
Zinawaponza. Lakini wanawake wengi ni wabishi kwenye eneo hilo. Tuongee tu ukweli hali tu, wanawake ni wabishi sana.
Maana unaweza ukafanya kitu kumbe umefikiria wewe.
Mm. Mm.
Yaani nimewasikiliza vizuri sana.
Jamani.
Kwa hiyo wanawake wengi wako hivyo. Na sababu ni nini hasa?
Sababu ni zile fikira unavyofikiria wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Unakuwa sio wewe. Na siku ukija wewe, siku ikitokea ukawa wewe inakuwaje? Unajilaumu au unafanyaje?
Unakuwa na hasira,
Mhm.
unashindwa kuongea, inabidi ufanye fikira yako wewe mwenyewe.
Mm. Aya mama, asante sana. Muendelee kuwasaidia bwana. Huko kwenye vikoba vikoba mnakutana huko umbea umbea mnaambizana kidogo.
Asante bwana, mnatusaidia mengine kwa kweli.
Aya, asante sana. Ni nani tunazungumza naye?
Naitwa Masala kutoka Majengo.
Aya, asante sana kutokea Majengo. Aya, aya.
Haya.
Tunawasaidia watu wengi sana fikra. Mwanamke mwenye fikra, mwalimu ya tabu, to be honest, mwanamke mwenye fikra ni ngumu sana. Hata umwambie nini ni kwa nini, hata umwambie nini hakuelewi. Yani hata umfanyeje, yani unaenda kabisa umeona, unamwangalia, umeona kwa jicho la tatu, unaanza kumuelimisha, lakini hata kulata kuona ni mpuzi fulani tu.
Hawezi kukubali kwa sababu sio yeye pia. Fikra haziwezi kukubali kumruhusu yeye kuamka.
Mm. Mm.
Ni sawa na mwanaume, unakuta hataki kuulizwa jambo. Bwana nimeshasema, ondoka, limeisha. Yaani huyu ana high temper, yani fikra zake zinafunga milango. Kuna mzee mmoja alikuwa na duka, ni Mchaga. Akafunga makufuli, akaona wazi wanamsumbua, akawa anafunga makufuli, akiingia ndani analala dukani, lakini kwa nje anapitisha mkono anapiga makufuli mengine ndani amepiga makufuli. Mwisho wa siku ikatokea ajali ya moto akiwa ndani, duka linaungua. Watu wanapambana kumsaidia sasa. Duka amepiga kufuli nje, kapiga kufuli mlango kwa ndani. Sasa mwisho wa siku badala ulinzi waliokuwa wanaotaka yeye usiibiwe, mwisho wa siku akateketea ndani na mali zake, kwa sababu waliokuwa wanakuja nje kumsaidia walishindwa kuingia. Sasa ni sawa na fikra. Fikra zinaweka uzio, zinaweka kufuli, zinafunga mlango. Wanaokuja nje kwa ajili ya kutaka wewe kutoka nje ya hizo fikra, lazima uwashambulie. Unaweka uzio ili usitoke katika fikra.
Mm. Kwa hiyo huyu mtu mwenye fikra anaondokaje kwenye fikra? Ni yeye mwenyewe kuamua, ni kuendelea kumshawishi, au yeye kuamua sasa nachokifanya kisio?
Kama tulivyosema, fikra au imani chanzo chake kusikia.
Mm. Mm.
Hata sasa ili uamshe imani ndani yako na utoke katika utumwa wa fikra, hebu anza kusikiliza na kusikia vile unavyopaswa kuvisikia.
Mm.
Yaani kama unaweza kurudia maneno mara zote au kukuta kitu kinachokupa influence kukujulisha kwamba ni fikra, mara zote kisikilize hadi ujue kumbe hii ni fikra. Kumbe ninavyokuwa na hasira sio mimi, ni fikra. Kumbe mimi ninamhukumu mtoto kafanya hivi sio mimi, ni fikra ndo zinamhukumu. Kumbe mimi namlaumu mpenzi wangu anitumie hela anitumie. Kwa nini nahitaji hiyo pesa wakati yeye ndo anajua namna gani ya kunipa? Ni fikra ndo zinakuhukumu. Kwa nini ukimpigia mpenzi wako simu asipokuja akupendi? Fikra ndo zinamtaka, sio wewe. Kwa ukishagundua dalili zote za fikra, kitu cha kwanza zijue.
Mm. Lakini ngumu mtu kujichomoka huko, inamchukua muda mrefu, na mpaka labda akutana na matukio matukio na matukio ndo arudi nyuma kidogo.
Na ndio maana nasema ndio maana nikasema
Na wakati mwingine uwepo wa Mungu unahitaji, kama utajihusisha na Mungu kusali, anaweza Mungu mwenyewe akakufungua ukatoka kwenye hizo fikra.
sasa shida kwenye kusali kwetu ndo kama mnavyosema, mnasali huku mna mawazo mtukuki, hamsali ila mnaenda kuonekana kanisani.
Mm. Mm, mm.
Wengi wanaenda kuonekana kanisani, kupiga kelele kanisani.
Kabisa.
Wewe nenda ukiwa na maana ya kusali. Ingia chumbani kwako, fanya mazoezi madogo. Ndio maana nakwambia unapokunywa maji, huwa unawaza chochote ukiwa na kiu chako?
Hamna. Mm.
Hapana.
Alafu huko unasikia burudani gani?
Burudani.
Hatari sana.
Haya.
Katika line, halo.
Halo.
Habari ya kwako?
Salama, habari za hapo?
Nzuri tu. Tunazungumza na nani?
Naongea na Majid Maganga kutoka Majengo Kahama.
Karibu sana.
Asante sana.
Mm.
Mimi namshukuru sana huyu Mwalimu Yatabu.
Mm.
Kikweli katika tangu aanzishe kipindi chake ametufanya wengi tumeanza kunenepa.
Tumeanza kunenepa.
Tumeanza kunenepa kwa kweli. Ila kwa sababu kutokana na maneno yake anayokuwa anatuambia studioni hapo tunayasikia, tunayafanyia kazi.
Mm.
Tumeyapunguza japo hayajaisha, tumeyapunguza. Wengine miongoni tumeanza kunenepa. Zamani tulikuwa tumekonda na yale mambo yake. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu ametupa dawa.
Mm. Kwa umeondoa fikra sasa hivi, mmebaki wewe kama Maganga, Majidi Maganga umebaki kama wewe.
Yaani sasa hivi nimebaki kama mimi nikiamua kufanya naenda kabisa maji namuona maji sio fika tena, fika naziacha nyumbani.
No.
Naondoka mimi mwenyewe kama mimi.
Mm.
Asante sana.
Asante, tunashukuru sana. Bado somo tutakuwa naye sana, na tumeanza kwenye eneo la fikra. Tukimaliza tutakwenda kwenye mada nyingine huko mbele. Maana fikra ni
Maana inafikia kipindi mpaka najiuliza hivi huyu aliletwa na Mungu au ndio tu hapa kawa.
Eh?
Yaani Mwingine hadi najifikiria kwamba hivi wameletwa na Mungu au ameipokea tu kama sasa huyu hapa.
Akajikuta ameangukia na Kahama FM.
Huyo mpe hongera yake sana huyo.
Haya, asante sana.
Ameipata.
Mwambie namsalimia mno na amenifanya mimi hadi ninepe ba.
Sawa.
Haya, asante sana, shukrani sana.
Vile
Jamani, kuna nepa wamenepa wengi.
Na miongoni mwetu.
Wamenepa wengi.
Tumo jamani.
Ehe.
Haya, kupitia 0757 908 908, muda sio rafiki lakini simu ni nyingi. Mpokee hiyo ya mwisho. Pokea ya mwisho alafu tena jumbe.
Hello?
Na bahati tena mimi napenda tu kumuomba mwanasaikolojia kwamba aje ajikite sana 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 kuifafanua Biblia, namna ya usomaji wa Biblia. Kuna watu wanaisoma Biblia wanaitafasiri vingine, hasa kwenye andiko ambalo linawatesa sana watu kwamba tazama ndege wa angani hawalimi, hawana maghala, hawavuni, lakini Baba wa mbinguni anawalisha. Kwa maana hiyo sasa ningependa sana sana, pamoja na mambo ya ndoa, ajikite kwenye mambo hayo, ndoa, maisha, pamoja na kuifafanua Biblia. Watu waisome vizuri Biblia na kuielewa, isije tukajenga taifa masikini tukitarajia kwamba ndege hawalimi wala hawavuni na sisi tukae kama ndege. Hapana, ndege huwa anachupa kutoka huku eneo moja na kwenda eneo lingine kwenda kutafuta riziki. Sio kwamba mtu anakaa tu kwa kukalili kwamba ndege hawavuni wala hawalimi. Asante sana, niwatakie kazi njema.
Lakini mzee Buimila, kuna neno lingine Yesu alisema, na asiyefanya kazi na asile.
Naam. Sasa hilo huwa wanaliweka baadaye sana, baada ya kuhangaika huku na huku, wamesubiri sana wakachoka, ndio maana wanaanza kutafuta kazi sasa.
Haya, asante sana, shukrani.
Ameshachelewa.
Haya.
Haya, da mzee Juma Buimila.
Haya, kwa sababu mzee Buimila alirudi, lazima turuhusu ya moja ya mwisho. Kwa sababu mzee Buimila amekuwa akipata nafasi sana, akitumia kila jamani ni 0745608608 608. Tupokee ya mwisho. Na muda umetukimbia kweli kweli. Hello? Hello? Umepokea vibaya nini? Hello? Hello?
Halo.
Haya, habari ya kwako?
Salama tu hapo studio.
Mzuri, tunazungumza na nani?
Hapa unazungumza na Mayunga Mashimba kutoka pande za Hagereva hapa.
Karibu sana.
Asante. Mimi hii mada yani nimeikuta tu sasa hivi sijaelewa vizuri. Nataka tu mje mtutajie namba zake tuwe tunawasiliana naye, sababu maono yake yani ni makubwa sana. Sijui ni mtu mkubwa mno, sijui ni kijana, sijui sasa lolote hapa.
Mwalimu Tabu ni bonge mrefu huyo.
Asante sana.
Hey.
Mwalimu Tabu uje kuanzisha kanisa.
Haya, mnipigie hapo studio.
Kanisa la raha ya leo.
Alafu mimi sisi tunakuwa wale ndo makatekista.
Mimi niwekeni kitengo cha sadaka.
Sisi tunakuwa watumishi.
Niko vizuri.
Namba yake bwana Mwalimu Tabu ni 0733 0733 02 09 18 0733 02 09 18 ndio namba yake hii, ambapo kama una mengine yote mnaweza mkazungumza huko. Kwa faida ya wasikilizaji, hii ya mwisho na tuseme. Hello?
Hello, Dadio.
Mambo vipi?
Safi kiongozi, habari za hapo mjengoni?
Hapa mjengoni pako poa kabisa. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Hii sauti ya Shija Mateo kutoka Nyakangano, halmashauri ya Ushetu hapa.
Karibu sana Shija Mateo kutoka halmashauri ya Ushetu.
Asante sana. Kwanza pongezi sana kwa huyu mwalimu wa saikolojia, watu linatujenga vizuri mno katika jamii, maana ukisikiliza vizuri kabisa, ukimsikiliza kwa umakini kabisa, lazima utavuna vitu mle. Naona tu labda kwa mfano, naomba tu labda apewe muda awe na kipindi fulani, awe anatoa mambo katika wanandoa, lazima watabadilika. Apate tu ka muda ka kila siku, awe awepo hapo, mwe mnamuita hapo mjengoni, ili watu tuendelee kubadilika tabia kidogo kidogo.
Basi asante sana. Ndio maana tumeanza na somo la fikra. Tukimaliza fikra tutakuwa na vimada. Tuingia kwenye ndoa kuna vimada vingi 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 tutavizungumza naye. Kwa hiyo tutakwenda taratibu kama kwenye jamii, kwenye watoto, vitu viko vingi vya kijamii, ukatili wa kijinsia huo, kuna mambo mengi sana.
Kweli kweli, maana kwanza tunashukuru na nyinyi watangazaji, mnafikisha habari kwa walengwa, wanaanza kubadilika mdogo mdogo hivi.
Asante sana Shija Mateo, shukran.
Tuko pamoja sana kiongozi.
Haya. Nadhani kwenye zoezi la simu tumemaliza.
Huko inabidi tu tustopishe kwa sababu
Jamani, kama una swali lako wewe lihifadhi mpaka Jumatatu.
Alitume hata huko kwa Mwalimu Yatabu, atawasiliana kwa nambari hizo kuhakikisha, maana kumwingia mpaka Jumatatu unaona kana anafukutwa.
Tuwasiliana.
Siku ngapi hizi? Hapana, siwezi kuvumilia. Anakwambia da, Mwalimu Yatabu kanifanya ninyanyuke upya kifikra, kiimani, kimawazo. Nimemuelewa vizuri sana. Kuanzia muda huu nina imani ya kusimama tena, sitakubali kushindwa. Viki kutoka maeneo ya Shunu. Asante. Anakwambia aha. Sawa jamani. Haya maswali mengine sasa mtafuteni Mwalimu Yatabu private. Anakwambia naitwa Sungwa JRJ, mpenzi wako kama kutafuti wakati kama huu umeniacha au kaniweka kwenye maombi. Ukituma SMS hajibu, ukimpigia simu hapokei, ila anasema ana imani na mimi hata niacha. Hapo inakuwaje? Nateseka mwenzenu. Da, Mwalimu Yatabu wewe. Watu we. Hapo inakuwaje?
Unajua kusema kwamba nina imani haimaanishi una imani. Kinachomaanisha una imani ni pindi unachokitenda kitu unachokiamini. Mtu kukupigia simu au kutokutumia message haimaanishi kuwa pengine labda hakupendi. Huwezi jua. Aidha yuko kwenye mazingira mabovu ambayo hawezi kukuhudumia. Pengine aidha hana uwezo wa kufanya hivyo vitu kwa wakati ule. Lakini kitu kingine kigumu ambacho ndio maana nikasema unapoenda kwa mtu usiende ukiwa na matarajio yako. Hata kwenye ndoa usiingie ukiwa tayari na matarajio yako, yani na unahisi kwamba utaenda ukute hichi ukute hichi. Siku ukivikosa lazima uondoke, maana fikra ndo zinavihitaji hivyo vitu. Ukienda nenda wewe, zisiende fikra. Yeah.
Sawa. Anakwambia yule aliyesema kwamba akimwambia mpenzi wake kina hiki anamwambia tu njoo ghetto sijui aje na aje. Anakwambia hapana Mwalimu Yatabu, kutokana na ulivyomjibu. Anasema sijawahi hata kumwomba pesa wala sijawahi kumwambia kuhusu pesa, ila nikimwambia kuhusu mahusiano yangu na yake yapoje anakuwa yupo yupo tu, ndo na mimi nishampenda. Nifanyeje? Afanyaje jamani?
Kama alivyosema ameshampenda yeye. Kwa hiyo yeye asitake mwenzake ampende. Yeye aendelee kumpenda kwa sababu yeye ndo anampenda.
Anakwambia mi swali langu ni moja tu kwa Mwalimu Yatabu. Je, tufanyeje ili tuweze kuzishinda fikra? Mwamvua Selemani kutoka Dodoma Kahama.
Mwamvua, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kuzishinda fikra. Hebu jiangalie wewe unahitaji nini? Sio fikra zako zinahitaji nini? Sio fikra zako zinahitaji nini? Hapana. Ila wewe mwenyewe unahitaji kitu gani? Alafu fanya wewe. Usikubali hata kama fikra zitakuonesha kwamba I see, kesho ndo utapata pesa, achana na leo. Hapana. Fanya kile wewe unachokiamini wewe. Usiruhusu fikra zikuinterrupt. Usiruhusu fikra zikuingilie. Hata wakati unafanya jambo lako, hebu angalia ni mara ngapi unashindwa kulifanya kwa sababu unaona matokeo yajayo kabla hayajafika. Usiangalie kesho. Leo fanya sasa hivi, maana matokeo ya leo ndio yana majibu kesho. Lakini unafanya sasa hivi ili ushinde fikra. Kwanza kuwa na imani. Tengeneza imani ya kitu unachokifanya. Usiwe na shaka na jambo unalofanya. Kama una mume, hebu muamini huyo mume uliye naye. Usimtilie shaka yoyote, hata kama majirani wanasema anachiti. Usiamini kuhusu hilo, ila wewe tia imani kwake.
Sawa. Anaitwa Godfrey Daudi kutoka Mpunze, pamoja sana mpaka tamati. Anakwambia Mwalimu Yatabu, kiukweli umefanya watu tuweze kuamka kifikra, kwa sababu haya yote yanatutesa sana katika maisha yetu ya kila siku. Big up sana. Asante. Ila hajasema anaitwa nani. Anaitwa Shija Mgopa, napatikana Malunga. Eti jamani, nina mpenzi ila yeye anaweza ukamaliza wiki hajaja kukuona, ila siku akitaka kuja anaomba hela. Ukimpa tu haji tena. Nifanyaje jamani, nisaidieni kwa hilo. Hii sasa changamoto ya vijana sana katika swala zima la mahusiano hapa. Da.
Ipo siku tutakuja tuongee kuhusu swala la vijana, afu utaelewa ujana ni nini na natakiwa uishi nao vipi. Maana wanaoteseka na haya maneno sana ni vijana, kwa sababu wao wanahisi ndio wana mahitaji sana ya kimwili kuliko watu wengine wote. Ipo siku tutaongea kiundani, utaelewa vizuri.
Haya, japo kwa hili Clement Mgabe kutoka Sole Uyogo ameliuliza tena kwa leo, lakini hili pia jana lilifafanuliwa. Anakwambia nifanyeje katika kutoka kwenye fikra, nikitaka kufanya hiki nawaza tena hiki, nikipata hiki naona kama akieleweki. Je, hapo nifanyaje tafadhali?
Nafikiri jana pia nilisema.
Ya, ndio maana nimetanguliza pia. Lakini mimi naitwa Jumanne Ngengeja wa Uloa namba 4. Nauliza tu kwa wale waumini wa Anakwambia naomba niulize Mwalimu Yatabu atusaidie kwa wale waumini ambao mara yuko dhehebu hili, mara anakimbilia dhehebu hili, anarudi dhehebu hili, na wakati Mungu ni mmoja. Je, hapo anakuwa anatafuta kitu gani?
Kama nilivyosema hapo awali, huyu mtu anaenda akiwa na matarajio yake kwamba anataka afike kule, anatumaini kwamba kule ndo atapata miujiza. Yaani unafuata miujiza. Kwa anaenda anatarajia nikienda leo nikiombewa kesho naenda napata labda pesa. Ndio tarajio lake aliona nalo kichwani. Kwa akienda kule kusali afu akarudi kesho yake asipate pesa, huko tena aendi. Anaenda kwingine. Kwa fikra zinakuwa zinamhamisha hamisha tu. Hebu kasome Yakobo 1:5 mpaka 8, alafu utaelewa. Usiwe mtu mwenye nia mbili. Anasema ukiwa mtu mwenye nia mbili hauwezi kupewa na Mungu chochote.
Sawa. Hii message ya mwisho, muda nao sio rafiki. Anaitwa Eric Machumi, niko Shininga. Hivi nauliza, ina maana kuna tofauti gani kati ya imani na fikra? Na je, ukifikiria kitu na ukawa na imani ndo unaweza kufanikiwa?
Ukitengeneza fikra yako unayotaka kuitumia, alafu ukaiweka kwenye vitendo kwa kuiamini, lazima ifanye kazi. Lakini fikra ikijitengeneza alafu ikakutumia wewe, pia lazima ifanye kazi, na matokeo yake gani hasi mara zote.
Na kwa upendeleo anaitwa Emma Mnyila kutoka Kahama, Tanzania, anakuambia barikiwa sana Mwalimu Yatabu kwa hiki ambacho unaturisha. Mungu akubariki sana.
Amina.
Naomba niweke nukta kwa temu hii hapa, nitakuja kusoma jumbe yako pale baadaye kidogo, mara baada ya kupata yale mambo yetu ya vidole juu, ikiwa ni saa 6 na dakika ya 23 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Meli Kitoto Dadio, lakini pia tulikuwa na Mwalimu Yatabu ya mwisho mwisho.
Haya, Mwalimu Yatabu, bado fikra kuna nani au tumemaliza? Tunaenda kwenye somo lingine wiki.
Kama nilivyosema, fikra ili utoke na mambo manne.
Tutaendelea na fikra.
Leo tumeongelea imani tu kwa juu kwa kiasi chake. Kuna desire, kuna maamuzi, kuna vision, kuna maono.
Leo tumeongelea fikra kwenye eneo la imani.
Leo tumeongelea fikra kwenye eneo la imani, fikra kwenye eneo la maamuzi au vision
Jumatatu tunaongea fikra kwenye maamuzi.
Yeah, hapo sawa.
Jamani, Jumatatu tutakuwa fikra lakini kwenye maamuzi na vision.
Kwenye maamuzi hapo.
na maono.
Maono, maamuzi na maono.
Yeah.
Sawa.
Leo Biblia leo. Tusamehe tu kwa kweli. Yaani Jumatatu tutakutana kwenye hilo swala fikra, lakini kwenye swala lizima la imani na maono. Namba za simu
Namba za simu kama zilivyotajwa hapo awali ni 0733